Leo afisa wa Bunge ambaye anatoka kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amefika Arusha, na miongoni mwa eneo ambalo ametembelea ni pamoja na ujenzi wa nyumba za serikali za Shirika la Nyumba la Taifa NHC ambazo zinajengwa katika eneo la Burka mkoani Arusha ambalo linafahamika kwa jina la Safari City. Miongoni mwa mambo ambayo amekutana nayo na kutoa ushauri ni pamoja na ujenzi wa daraja ambalo litaunganisha na kurahisisha mawasiliano katika eneo hilo ambalo litatoka katika barabara ya Afrika Mashariki kuelekea katika eneo hilo la Bondeni City. Tumsikilize alichozungumza mara baada ya kufika kwenye eneo hilo.
Mimi naitwa James Mark Mwanakatwe, ni afisa wa Bunge, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwanza niwapongeze, wamefanya kazi kubwa sana, michoro yote iko vizuri, lakini labda changamoto moja ambayo naiona ni kukamilisha lile daraja, kwamba kuna daraja pale ambalo likikamilika mradi huu accessibility yake itakuwa iko vizuri sana.
Faida za hilo daraja ni zipi labda?
Faida za hilo daraja ni accessibility. Kwanza itawafanya wakazi wa eneo hili kufika kwa wepesi katika mradi, lakini pia kuongeza thamani ya mradi. Kwa daraja lile likikamilika, ile accessibility huwa tunasema kwamba sehemu yoyote ikishapata accessibility nzuri, yani kwamba sehemu ya kupitika vizuri, panafikika vizuri, ni sehemu ambayo nzuri sana. Nimefika hapa katika mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC katika huu mradi wa Safari City. Kwanza kabisa ni kujifunza na kuelewa kwa undani ni mambo gani ambayo yanaendelea kutekelezwa na shirika letu la Nyumba la Taifa, lakini pia kujua kwa undani kwamba mradi huu una potentiality gani katika ukanda huu wa Arusha, lakini pia ukanda mzima wa kaskazini. Kimsingi mradi huu ni mkubwa sana na una viwanja vya aina yote, una viwanja vya low density ambavyo ni viwanja ambavyo unavipata katika mradi huu, lakini kuna viwanja vya high density, yani kuna viwanja vya aina yote ambapo tuseme kwamba ni mradi ambao umekizi vigezo vyote vya miradi ambayo tuseme miji mipya ambayo inatakiwa kwa kipindi hiki, kwamba ni mradi ambao kila mtu amepata nafasi. Kwa mfano, kuna maeneo mengi ya public, kuna maeneo ya commercial, kuna maeneo ya residential ambayo na residential nazo ziko categorically kwenye magorofa, kuna nyumba za chini, kuna bungalows, kuna town houses. Vyote hivyo vipo katika mradi huu.
Majina naitwa Neema Mapunda, ni mwanasheria wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha. Tupo katika eneo hili la Safari City ambapo linapatikana eneo la Burka Matevez. Ni eneo ambalo ni kilomita 13 kutoka Arusha mjini, lakini pia ni kilomita 1.5 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha kwa maana ya Arusha Airport. Tunawakaribisha wananchi wote walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kuja kununua viwanja. Bado Shirika la Nyumba la Taifa tunaviuza viwanja hivi kwa bei ya kuanzia shilingi 21,000 kwa square mita mpaka 27,000, itategemeana na mteja au mwananchi anahitaji kiwanja cha kujenga nyumba ya aina gani. Mradi huu wa Safari City unapatikana eneo linaitwa Burka Matevez. Ni eneo ambalo linapatikana kilomita 13 kutoka Arusha mjini. Ukitoka na barabara ya moja kwa moja kutoka Arusha mjini kama unaelekea Kisongo, ukifika roundabout ya East Africa utakunja kushoto. Baada ya kukunja kushoto, utaulizia mtu yoyote atakuelekeza kwenye mradi huu, kwa sababu ni kilomita 1.5 mara baada ya hiyo roundabout ya East Africa.